Mimi aliniahidi ahadi zote alikuwa Magufuli. Magufuli alinipa kila aina ya ahadi ninayotaka duniani. Akaniambia kwanza jiunge na CCM nikupe cheo unachotaka. Chagua. Na utakuwa mbunge bado. Nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea. Kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimuogope Magufuli alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani ninachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? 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 Watanzania wenzangu, kama kuna kitu kimoja najivunia katika uongozi wangu ni kuheshimu vikao na ushirikishwaji. Sifanyi maamuzi ya chama peke yangu na mipango yote ya chama huamuliwa na vikao halali vya chama. Msingi wa vikao siku zote ni kujenga ushawishi wa hoja, ambapo hatimaye walio wengi wakiikubali hoja na kuipitisha, wajumbe wote kwa pamoja huchukua maamuzi hayo kuwa ni maazimio ya kikao na sio tena suala la aliyeleta hoja. Hii ndiyo tunaiita collective responsibility. Nikiri kusikitishwa sana lawama kadhaa zinazoelekezwa kwangu binafsi kama mwenyekiti, na kibaya zaidi zikivurumishwa nje ya vikao halali vya chama na kusababisha sintofahamu kubwa kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Vile vile imezuka tabia hapa katikati ya masuala ya chama yanayojadiliwa mpaka kwenye kamati kuu, unayakuta yakijadiliwa kwenye mitandao na wafuasi na watu ambao wanataka kuwa viongozi wa chama chetu. Kutoa siri za chama nje ni kosa kubwa kwa mujibu wa mwongozo wa kamati za maadili ya chama kifungu cha 3C utunzaji wa siri za chama Roman 2 kinachozungumzia kuzungumza mambo ya vikao nje ya vikao. Naomba nichukue nafasi hii kutoa kwanza rai kwa wagombea wote wa mabaraza wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi wetu katika ngazi ya taifa, au wale wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama katika ngazi ya taifa, watambue kuna maisha baada ya uchaguzi. Wote wanapaswa kuheshimiana, wanapaswa kukilinda chama, wanapaswa kufanya kampeni zao kwa staha, wanapaswa kufanya kampeni zao kwa ungwana. Chama cha siasa cha upinzani ni kama jeshi lililoko vitani. Jeshi lililoko vitani halipaswi kuelekezeana mitutu ya bunduki. Jeshi lililoko vitani wakati wote linatakiwa kujaidiana, ili yeyote mwenzenu akijeruhiwa katika safari ya mapambano, mnambeba majeruhi wenu, mnamfikisha akiwa salama, mnamwokoa maisha yake. Ukiona jeshi linaingia katika vita ya kupambana wenyewe kwa wenyewe, ni jeshi linalohitaji kuombewa na kusaidiwa liweze kurejea kwenye mstari. Naomba nichukue nafasi hii kutoa ufafanuzi kuhusu upotoshaji unaofanywa na baadhi yetu. Nimesema mara nyingi, ni wajibu wa kila kiongozi na hata mwanachama wa kawaida kuilinda taasisi yetu, wakiwemo viongozi wake. Ukosoaji kwetu ni ruksa, lakini kupitia vikao halali vya chama. Chama chetu kinasimamiwa na katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo na hata utamaduni ambao tumeshaujenga kama chama ambacho kimeshikamana. Moja, madai ya kwamba maridhiano yalikidhoofisha chama chetu. Kwanza nianze kwa kueleza kwa kifupi sana historia ya maridhiano. Mtakumbuka kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi Januari 2023, mwaka jana, shughuli halali za kisiasa zilipigwa marufuku kupitia kauli ya rais. Hali hii ilipelekea miaka 7 kwa vyama vya siasa kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kujijenga na kujiandaa kikamilifu kwa chaguzi mbalimbali. Kamati kuu ya chama chetu Kwa nyakati mbili tofauti iliazimia kumwandikia barua Rais Magufuli ikimtaka aone umuhimu wa kufanya mazungumzo nasi wa Chadema ili kumaliza mkwamo wa kisiasa uliokuwepo nchini. Katika barua tulizomwandikia Rais Magufuli, hata moja haikujibiwa. Disemba 7 mwaka 2019, Rais Magufuli alinipigia simu akinialika kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizokuwa zinafanyika uwanja wa Kirumba jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019. Baada ya kushauriana na kamati kuu ya chama chetu, iliazimiwa niende Mwanza nikiongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu. Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu zangu siku sita kupeleka ujumbe wa hitaji la maridhiano katika uwanja wa Kirumba Mwanza na kujenga utengamano wa taifa letu. Japo Rais Magufuli aliahidi kulifanyia kazi, kwa bahati mbaya Rais Magufuli hakuchukua hatua yoyote na aliendeleza siasa za kidikteta hadi umauti ulipomkuta. Ndugu wahariri wetu wa habari, katika safari ile ambayo tulikwenda kwa ndege binafsi Mwanza, niliambatana na viongozi wenzangu waandamizi akiwemo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Mheshimiwa Godbless Lema, Mheshimiwa Boniface Jacob, Mheshimiwa Lazaro Nyalanndo wakati huo akiwa yuko ndani yetu Chadema, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Ezekia Wenje na katibu mkuu wa chama chetu John Mnyika, bila kumsahau mlinzi wetu Shaibu ambaye naye vile vile tulikwenda naye safari ile. Mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamata madaraka ya urais, kamati kuu ya chama chetu iliazimia tena rais andikiwe barua atakwe atoe fursa ya mazungumzo ya kutafuta maridhiano baina ya CCM na serikali yake kwa upande mmoja na Chadema kwa upande wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan alitujibu kuwa anaridhia ombi la Chadema na kwamba atatafuta muda mwafaka wa kuweza kupanga mazungumzo nasi. Miezi miwili baadaye, kabla hatujapata miadi, nilikamatwa na polisi Mwanza na kurejeshwa Dar es Salaam na kuanza safari yangu ya miezi 8 gerezani Ukonga. Nilipotoka gerezani tarehe 4 Machi mwaka 2022, nilionana na Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya naye mazungumzo kufuatia rai yake ya kunitaka tuonane punde nitokapo gerezani. Rai hiyo ililetwa kwangu nikiwa gerezani na viongozi waandamizi wa kiroho wakiwemo maaskofu na hata mufti. Nilikutana na rais na kuweka makubaliano ya sisi kupeleka malalamiko au madai au ushauri ambao tunafikiri tunataka serikali iutafakari kimaandishi. Nilishirikisha kamati kuu ya chama, nayo iliridhia kwa kauli moja, na kisha baraza kuu lililoketi mwezi Mei mwaka 2022 likaridhia vile vile kwa kauli moja chama kishiriki mazungumzo ya kutafuta maridhiano. Ikumbukwe hata nikiwa gerezani, makamu wangu alionana na Rais Samia Suluhu Hassan nchini Ubelgiji na kuzungumza mambo kadhaa yenye sura ya kimaridhiano. Kufuatia mazungumzo na viongozi wa serikali na CCM, ilikubalika iundwe kamati ya pamoja ya maridhiano itakayojumuisha wajumbe watano watano kutoka kwenye kila chama. Chama cha Mapinduzi kiliongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wake Mzee Abdulrahman Kinana akiwa na wajumbe wake waliokuwa ni ndugu Andrew Chenge, Vuai Ali Vuai, Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na George Simbachawene na baadaye Jenista Mhagama kwa nafasi zao kama viongozi, kama mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uratibu na Bunge. Delegation ya Chadema iliongozwa na mimi mwenyewe na wajumbe wangu wakiwemo katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa John Heche mjumbe wa kamati kuu yetu ya chama, Bi Zeudi Mvamba mjumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar na wakili msomi Jeremia Mtobesya. Awali Chadema iliwasilisha hoja 11 ambazo ndizo zilikuwa kiini cha maridhiano na mazungumzo, na kamati kuu ilikuwa inajulishwa kila hatua ambayo tulikuwa tunaifikia Kwenye vikao vya maridhiano. Dhana kwamba maridhiano hayakuwa na faida yoyote kwetu ni potofu. Ni kweli yako mambo mengi kadhaa ambayo hatukufanikiwa kuyapata baada ya mazungumzo ya maridhiano kukwama, ikiwa ni pamoja na katiba mpya, mifumo huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa nieleze faida tulizozipata kupitia maridhiano. Moja, viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa huru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo kwa yamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama kwa sababu hatulikuwa turuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukiusha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification, iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Baada ya miaka 7 ya kunyimwa kufanya kazi za kisiasa, sio vikao vya ndani wala sio mikutano ya hadhara, Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuanzia mwaka jana kufanya kazi ya ziada kukiamsha chama upya. Tumetembea mikoa almost yote, majimbo yote. Leo naweza nikadiriki kusema hapa tumefika hatua ya uongozi wa taifa, uchaguzi, kwa sababu tumechagua viongozi wetu wa kanda. Tumefika hatua ya kuchagua viongozi wa kanda kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa mikoa. Tumechagua viongozi wa mikoa kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa wilaya. Na wilaya zimefanya uchaguzi nchi nzima baada ya uchaguzi wa majimbo. Na majimbo yamefanya uchaguzi baada ya chaguzi za kata.
Inawezekana kuna maeneo mengine kata zote hazijawa covered zaidi ya 50%, lakini zaidi ya 50% zimefanya chaguzi. Na kata zimeweza kufanya chaguzi kwa sababu vijiji zaidi ya 50% katika kata vimeweza kufanya uchaguzi. Mimi nafikiri ni haki tukisema kwamba kipindi cha chini ya miaka miwili kuanzia mwaka jana Januari hadi Disemba hii, chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kupindukia. Kwamba tulikuwa tuna kazi kwa ajili ya kuwasajili wanachama kidijitali, kuwarejesha watu katika nafasi za uongozi ndani ya chama. Kila mmoja anaikimbia siasa, naona ni kitu cha hatari kwa maisha yake. Lakini vile vile tukaweza kufanya chaguzi za ndani ya chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Natoa changamoto na challenge kwa chama kingine chochote cha siasa nchini ambacho kinaweza kufanya robo ya kazi ambayo Chadema tumeifanya katika kukiimarisha chama ngazi za chini. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa taifa tukijua kabisa tuna viongozi waandamizi. Tuangalie hivi, mnawaona viongozi waandamizi hawa hawakuzuka, wamepatikana kwa kazi kubwa iliyofanywa na wanachadema wengi wote nchi nzima. Kama tusingeingia kwenye maridhiano, tukaendelea kutunishiana misuli, mikutano isifunguliwe kwa sababu ilizuiwa kwa miaka 7, japo ni haki yetu ya kisheria, ni haki ya kikatiba, ilizuiwa kwa miaka 7. Tusingeingia kwenye maridhiano leo, tusingekuwa tuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa chama wa taifa. Leo tusingekuwa tumeweza kushiriki hata uchaguzi wa serikali za mitaa, japo walituchakachua, lakini presence yetu ilionyesha kwamba bado Chama cha Mapinduzi kinaiogopa Chadema. Pamoja na mateso ya kunyimwa kufanya kazi kwa miaka 7, bado CCM haijiamini mbele ya sanduku la kura. Hilo ni jambo la kujisifu ambayo napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wote nchi nzima kwa namna ambavyo wamekipigania chama chao kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi na wahariri wa habari, mtakumbuka baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, sisi Chadema tulikataa kuyatambua matokeo yale na tukasema hatutakubali kupokea Kiingereza tunaita proceeds of crime, yani hivyo kwamba hatutakuwa tayari kupokea matunda ya udhalimu, matunda ya jinai. Kwa hiyo tukakataa wabunge 19 kwa sababu tunajua wale wabunge hawakuwa halali kwa chama chetu. Tukakataa kuipokea ruzuku ya chama. Tukaendelea kukiendesha chama katika mazingira magumu. Chama kilichokuwa kikubwa kama Chadema kinafika hatua hakiwezi kulipa wafanyakazi wa makao makuu ya chama. Viongozi wanaendelea kujitolea, viongozi wengi wanaendelea kujitolea. Tulivyokuja katika wakati wa maridhiano, baada ya kamati kuu ya chama kuridhia na baraza kuu la chama likasema aliyetuibia kura za awali ni CCM, lakini chini ya utawala wa Magufuli. Mama Samia alishaonyesha nia kwamba yuko tayari kufungua milango tuzungumze. Baraza kuu likaridhia tuzungumze. Na vile vile vikao vya chama vikaridhia tuweze kudai ruzuku zetu za chama. Kwa hiyo tuliweza kudai malimbikizo ya ruzuku ya miezi miwili, miaka miwili, na tukalipwa kwa mkupuo, tukapata fungu kubwa la fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa kiwango hiki cha fedha tulichopata, tuliweza kununua makao makuu mapya ya Chadema Mikocheni, Dar es Salaam. Inawezekanaje mtu ukaona kwamba hiyo sio achievement ya chama chetu? Ndugu wana Chadema, naomba mtulize kidogo leo. Wenye press yao wako hapa wakali kweli, wanageuka kwa hasira. Lakini nasema unashindwaje kuona achievement kwamba chama kinaweza kununua jengo la shilingi bilioni 1.600,000 taslim na kuhamisha makao yetu makuu kuja Mikocheni kwenye ofisi zenye hadhi ya corporate. Hiyo ni mojawapo ya faida tulizozipata wa kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nikomee hapo kueleza faida za maridhiano, kisha niweke jambo moja wazi na muhimu sana ili historia iandikwe kwa usahihi. Wakati tukiendelea na mazungumzo ya maridhiano, kwanza niseme maridhiano ama reconciliation kwa lugha ya Kizungu sio jambo lepesi, lakini ni jambo lisiloepukika katika political processes duniani kote, duniani kote. Na makundi mbalimbali yenye interest mbalimbali ndani ya taasisi za kisiasa au serikali yanachukua upande wa maridhiano kutokana na interest za makundi yenyewe. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafaidika wakubwa wa wizi wa kura na uchaguzi, wengi wao hawakupenda maridhiano, kwa sababu CCM walijua maridhiano ni kaburi lao. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, wale wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi wakikataa maridhiano. Baada ya Chadema kupata baadhi ya vipengele vya maridhiano, wafungwa wetu wakaachiwa, tukaanza mikutano ya hadhara, tukaanza maandamano, kelele zikawa nyingi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali vikitaka tusiende hatua nyingine ya maridhiano, ambako tulikuwa tunakwenda kufanya reforms za sheria za uchaguzi na hata mapendekezo ya namna ya kukwamua mchakato wa utunzi wa katiba mpya. Sasa minyukano ile ndani mwao ikaongezewa nguvu na negative energy iliyokuwa inatoka ndani ya chama chetu. Mnapoingia katika maridhiano yoyote ya kibinadamu, ya kijamii, ya kisiasa, diplomacy ni kitu cha msingi sana. Mtu yeyote unayejaribu kuwin confidence yake, unayejaribu kuwin uamuzi positive kutoka kwake, anategemea na inategemewa umheshimu, muheshimu the process na mkubali kukosa ili mpate kikubwa mnachokitaka wote. Process yote ya maridhiano na mazungumzo ni give and take. Sasa wakati zinatoka negative energy katika chama chetu kwamba maridhiano ni upuzi mtupu, hakuna faida yoyote, hakuna hiki, hakuna kile, kelele zile nalo zikawapa nguvu maafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mnaona Chadema tuliowaambia hawa si watu wa kuamini katika masuala ya maridhiano. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana walifanya kwa makusudi, lakini lilikuwa ni kosa kubwa la kimkakati, kwa sababu maridhiano katika ulimwengu wa siasa hayaepukiki. Niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejaribu kusoma maeneo mengi kujua dunia inasema nini kuhusu swala la reconciliation. Kwa leo nimeleta hapa quotation 10 kutoka kwa watu makini duniani, watu ambao wana historia ya kuongoza mapambano ndani ya bara la Afrika na ndani ya nchi za wenzetu, na hata wengine walishiriki katika vita kuu ya dunia. Kwa mfano, Mchungaji Desmond Tutu wa Afrika Kusini, mzee aliyeheshimika sana Afrika Kusini, na hakika ninyi mnamjua kuliko mimi. Desmond Tutu alisema nini? True reconciliation is not about erasing differences, but embracing them to build a stronger and a united nation. Hatuwezi tukajenga ustawi wa nchi yetu kwa kutegemea ni Chadema pekee kina uwezo wa kufikiri. Hii nchi ni yetu sote, tulioko upinzani, walioko serikalini, walioko kwenye taasisi na taaluma kama ninyi. Hii nchi ni yetu sote. Ili tuweze kupata kesho yetu iliyo bora zaidi, lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu makundi yote katika nchi kwa nguvu zao na kwa udhaifu wao. Siamini sisi kama chama wakati wowote ule Ni lengo letu la kujitenga na kutengeneza mazingira ambako sisi pekee ndio wenye haki. Tunapotaka haki zetu, tutambue na haki za wenzetu. Na maridhiano katika taifa lolote inajenga unity, na unity yoyote ikipatikana katika taifa ni rahisi taifa kwenda mbele. Barack Obama, rais mstaafu wa Marekani, alisema nini? A divided country cannot stand alone. Reconciliation is the bridge that leads us back to unity and progress. Yaani hakuna nchi iliyogawanyika inayoweza kusimama. Maridhiano ni daraja la umoja na maendeleo yetu, aliwaambia Wamarekani. Rais Nelson Mandela wa Afrika Kusini. Hawa ni ma-statesman, ni watu ambao wanaheshimika duniani kwa busara, kwa the resilience. Nelson Mandela alisema nini? In politics, reconciliation is not a sign of weakness. Nelson Mandela, reconciliation is not a sign of weakness, but the ultimate act of strength and vision for the future. Mandela huyu. I'm very proud kwa kazi ambayo tumeweza kuifanya. Madai ya kuahidiwa kinachoitwa serikali ya nusu mkate. Madai hayo ni ya uongo. Nipende tu kusema kwamba haijawahi kuwa ajenda ya Chadema kwenye vikao vya kamati kuu, kwenye vikao vya kamati ya maridhiano, kwenye hoja 11 tulizopeleka kwa rais na kwenye maridhiano. Hatujawahi kulijadili jambo hili mahali kokote. Unashangaa mtu amezuka nalo kwenye jukwaa kwamba Mheshimiwa Mbowe ameahidiwa atapewa uwaziri mkuu. Uwaziri mkuu unatolewa kama keki ama mkate. Like serious? Uwaziri mkuu ni swala la kikatiba. Oh, makamu wa rais, jamani, nategemea basi viongozi wenzangu mkizungumza mambo mengine mzungumze mambo kidogo ambayo yatatuonyesha kama taasisi makini. Hili jambo sio kweli. Sijawahi kulizungumza mahali kokote, sijawahi kujadiliana na yoyote, wala sijawahi kupewa eti zawadi ya cheo. Napataje cheo cha bure? Mimi nimepigana miaka 33 ya damu na jasho, kwamba leo ndo nika compromise kwa ajili na ahadi waziri mkuu. Mimi aliniahidi ahadi zote alikuwa Magufuli. Magufuli alinipa kila aina ahadi ninayotaka duniani. Akaniambia kwanza jiunge na CCM nikupe cheo unachotaka. Chagua. Na utakuwa mbunge bado. Nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Naongozwa na misimamo ya chama changu. Kwa hiyo hoja ya serikali ya nusu mkate haijawahi kuwa ajenda ya Chadema wala haipo popote. Ile imezushwa huko tu kuzua tafaruni ambayo kwa kweli hata sijui maana yake nini. Madai ya ukomo wa madaraka. Ukomo. Mbowe mzee wewe shachoka wewe. Alo, mimi sijachoka eh. Kwa sababu tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe. Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi, ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo. Kwanza, ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia.
Sasa kuna watu ambao wanakataliwa, wanaongoza kwa miaka 5, tunafanya uchaguzi hawarudishwi. Kuna watu wanarudishwa mara ya pili na ya tatu na ya nne, huko mikoani, huko wilayani, wako watu wamekaa chama hiki miaka mingi. Hakuna anayefukuzwa kwa ajili ya ukomo, kwa sababu wananchi wanawataka. Kama wewe unaona ni haki yako kuipata nafasi fulani, na wengine nao kwenye chama ama kwenye renki zenu wanatamani nao kuchaguliwa. Kama wanachama wanamtaka kiongozi fulani, wanachama 500 wanamtaka kiongozi fulani, wanasema tunamtaka huyu, wewe unasema hapana, huyu ameshakaa miaka mingi. Miaka mingi ni relative. Mimi nimeingia Chadema kina Mzee Mtei, mimi ninaingia pale nina miaka 30 nimeingia Chadema. Nimekaa miaka 33. Na sio miaka 33 ya starehe, ni miaka 33 ya suruba. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na utayari wa kufanya kazi ya bure ya kujitolea? Maanake mwenyekiti wa Chadema halipi gari, hapewi gari, hapewi mafuta, hapewi nyumba, hapewi simu, anajitegemea. Na sana sana unatakiwa utafute uwezo wa kukisaidia chama. Na chama hiki, ndugu zangu, viongozi wenzangu hapa, wote wa Chadema walioko hapa, chama hiki kimejengwa kwa matoleo ya watu. Hatuna serikali, hatuna wafanyabiashara wakubwa wanaotukimbilia kutupa mabilioni ya fedha kama CCM. Fedha za kuiendesha chama hiki zinadundulizwa sumni sumni, elfu elfu, mia mia za wananchi hawa, viongozi hawa, viongozi wale, nchi nzima. Ni insult leo ukasema kwamba viongozi wa chama hiki hawatafuti hela za kuendesha chama, anatafuta mtu mmoja. Hizo shutuma ni shutuma ambazo kwa kweli hazina maana. Kwa hiyo tunachosema, hata kama basi tunahitaji ukomo wa madaraka, ziko taratibu za kichama. Katiba yetu ya chama tangu chama hiki kimeanzishwa imeshawahi kufanyiwa marekebisho mara 6. Na kiongozi yeyote wa chama hiki ana uhuru wa kupendekeza utaratibu wa kubadilisha katiba wakati wowote kama ana hoja ya msingi. Hakuna anayezuiwa. Sasa kama kuna viongozi ndani ya kamati kuu ya chama chetu ambao hawaoni hiyo fursa na wanaijua ipo, hawaitumii, wanalalamika nje. Na wakati wenyewe wengine ni wanasheria waandamizi ambao walishiriki kuiunda katiba iliyopo. Give me a break. Kwa hiyo tunasema jamani, ukomo wa madaraka, kama kuna kiongozi anataka kupendekeza, apendekeze tu, wala haina shida. Kuwapata viongozi wa upinzani sio kazi ya mzaha. Oho. Waulize hawa wanajua kwa walikotoka. Kumpata mwenyekiti wa wilaya wa upinzani, yaani saa nyingine hiyo ni death sentence.